Haya, haya, haya.
DJ Spiderman.
Busia oye! Sijasikia bado. Busia oye! Busia oye! Mpaka kule mwisho, Busia oye! Tulipokuwa njiani, kuna watu walisema ya kwamba hatuwezi kuingia Busia. Tumeingia Busia ama hatujaingia Busia? Busia oye! Busia oye! Nina maneno machache lakini ni maneno muhimu. Jambo la kwanza, sisi sote na marafiki wengine tunayo hapa, lakini sasa sisi sote ni watu wa ODM, watu wa chama wa ODM. Nione, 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 nione. Na tunasema kwamba hakuna mtu anaweza kuvunja chama cha ODM. Wangapi Busia wanasema hatuvunji chama cha ODM? Na tunasema pia chama cha ODM, chama cha Baba Raila Amolo Odinga, hakuna mtu atauza chama cha ODM. Hakuna mtu atauza chama cha ODM, na hakuna mtu anaweza kuthubutu kumeza chama cha ODM. Na tunasema ya kwamba chochote ambayo chama cha ODM itafanya itatoka hapa kwa wananchi. Lazima wasikie sauti ya wananchi. Wangapi wamekubali chama cha ODM isikie wananchi? Ya tatu, chama cha UDA na kiongozi ya UDA wamesababisha kifo ya Gen Z wengi hapa Kenya. Mimi najua hapa Busia kuna karibu watu kutoka Busia karibu watu 15 ambao waliuliwa wakazikwa, wengine wakazikwa mpaka Siaya. Na tunasema hivi, Busia oye! Busia oye! Hatuzungumzi na mtu yoyote mpaka hawa vijana wetu wapate haki zao. Wangapi wamekubali lazima wapate haki zao? Cha nne, Baba Raila Amolo Odinga alisema hatutaki viti, tunataka wananchi wapate haki zao, wale ambao hawana kazi, na tuangalie hali ya uchumi kabla yoyote kudhubutu kutafuta kazi. Sasa tunasema ya kwamba chama cha ODM haiwezi kuingia kwa UDA kamwe, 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 kamwe. Wangapi Busia wamesema hawatawe, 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 hawatawe? Na mimi nataka niseme hapa Busia, katibu mkuu wa chama cha ODM ambao aliwachiliwa na baba ni Edwin Sifuna, ni Edwin Sifuna. Jambo la